Siku ingine njema, tunamshukuru Mungu umbali ametutoa na pia umbali ametufikisha. Leo tuko hapa tuone Bience Kavilu venye pia aliamua kufanya kwa sababu ya kansa yenye anaona inaua watu. Now, Bience Kavilu bold initiative to walk to meet the president and demand that cancer be declared a national disaster sends a very clear message. The leaders we elected are not fully representing the interests of their constituents. Right? Na pia hapa Kavilu alisema, by the way, if our leaders were serious, this matter should already be on the floor of parliament through motions, debates, and policy action. Instead, a citizen is forced to walk across the country just to be heard. That alone shows a failure of representation. Bience Kavilu hapa anasema keka atongoi maitũ mai serious, matter ĩno yaĩlĩte ĩntha yavikie president ta motion, ta debate, policy action. Instead ya citizen kwĩyumya atembee kĩndũ kĩnene vetu kana atembee across the country, nĩ kana atonye kwĩthukĩĩsw'a. Also hapa anasema it is also the same reason many leaders are nowhere to be seen joining Kavilu on his journey to the president. If they truly stood with the people, they would be walking beside him, amplifying his voice and pushing the agenda through the parliamentary sitting. Unasikia hii? Kama kawaida, poa kwenye comment section. Hapa kuna mjamaa anaitwa Mwana Jesse Katambo. Anasema, then avoid multitude because you started the journey alone, champion. Na tukikimbia pale kwenye comment section kama kawaida yetu, kuna mtu anaitwa Blessly Mumo anasema Banana Island is a movement. Ni watu. Hapa kuna mwingine anaitwa Drama Mkuni wa Ithembe, naye anasema those of us running straight to the comments, may our pockets never run dry. Aha. Mwingine hapa anaitwa Drama Mkuni wa Ithembe anasema those of us running straight to the comments, may our pockets never run dry. Aha. Mwingine hapa anaitwa Tanya Mams anasema heroes shed no tears. Heavy is the crown of cancer. Bience Kavilu, cancer awareness brand ambassador, our very own. Anaitwa Tanya Mams. Najaribu kusifia Bience Kavilu. I like the way it's growing big. Go, go until you make it, Bience Kavilu. Also me, I pray for you. I know God atatenda kitu. Kuna mwingine anaitwa Alshima Moses Musyoka. Anasema God needs just one passionate person to save the nation. Cheers, brother Kavilu, as you continue your advocacy. Anaitwa Jennifer Jackson. Hapa anasema go, go, Bience Kavilu. This is pure love. Hii ifikie Mũsumbĩ Mlolongo waiting. Kuna watu wanamngojea pale Mlolongo. Pia kuna mwingine anaitwa Denson Calafors anasema mdogo mdogo tu, by the time tuingie jiji, aha, watatii. It will be a presidential walk. Mwingine hapa anaitwa Ongata Fine Mohot anasema maji lazima niongeze. Kutuma maji ako na till. So kama uko na kitu, uko na till, enda pale kwa page yake ya FB, utaona till yake yenye unaweza mwekea tu maji. Aha, kuna mwingine anaitwa Jane Kanini anasema when I remember how my mom died a painful death because of cancer, I appreciate what Bience Kavilu is doing. Congratulations our hero. Pia Jane Kanini anasema yeye akijaribu kukumbuka venye mamu yake alienda juu ya painful death ya cancer, ana congratulate Bience Kavilu sana.
Hata mimi ninamcongratulate sana. God atambariki. Nice time, thank you. Tuonane next time. Na usisahau kucomment hapo, kusubscribe, like na tushare. Niliwaambia hii channel ina focus kitu yenye tu inatokea area. Niko hapa niwaletee. Pia Mungu awabariki, amuinue, mkuwe na siku njema. Okay, right. Mambo najua itakuwa fit, itakuwa shwari. Thank you very much. Make sure ume like, subscribe na usisahau pia kushare na rafiki yako. Apige tu subscription hapo na unajua pia mambo itakuwa shwari shwari shwari. Thank you very much. God bless you.